This computer. Okay, tunapoongelea blockchain au I mean cryptocurrency, website ya kujifunzia blockchain, I mean cryptocurrency, ni hii hapa, Coin Market Cap. Sasa ukiwa na hii Coin Market Cap itakuonyesha kwamba leo duniani kuna crypto 11,382, kuna exchange, sehemu ya kufanyia exchange 397. Lakini naombeni mnoti kitu kimoja hapa, fedha ambayo imeingizwa katika cryptocurrency leo kama market cap mpaka leo ni dola trilioni 2, dola trilioni 2 bilioni 66 milioni 58 milioni 258 laki tatu na 8,023. Kwa hii trilioni 2 watu duniani kote wametoa huko sehemu tofauti tofauti wakaweka ili wapewe cryptocurrency tofauti tofauti. Hii ndio maana yake. Sawa? Lakini nataka mteki note hapa, yaani kila mtu aandike hiki kitu, kwa sababu ninachokufundisha leo ni somo la kukufanya wewe kuwa milionea sometimes. Sasa ukiteki note ni kwamba hii idadi ya watu ni 1% tu, ni 1% ya population ya dunia, population ya dunia ambayo ina watu 7.9 people. Sasa katika watu 7.9 billion people, billion, katika watu 7.9 billion, 1% tu ndio unaona wamefungua hizi wallet, kwa sababu unaweza ukahesabu wallet zile. Kwa hiyo I'm working. Kwa hiyo utakuja kuona kwamba ni 1% tu. Sasa tuangalie kitu kimoja kwamba hii population ikiongezeka na tunafundisha kweli kweli, rais wetu aliongelea na watu wamefunguka. El Salvador kule nchi ile ina rais wake wameruhusu aanze kuitumia. Kuna manchi mengi, kuna makampuni mengi yanaingia. Kwa hiyo hii population ikienda ikifika 5% tu, ikifikia 5%, hii capital itakuwa imeongezeka na bei ya cryptocurrency itakuwa imeongezeka zaidi. Sasa tuangalie kitu kimoja hapa. Ukishika hii. Ukishika hii sehemu utaona kuna sehemu inaitwa Fiat Companies Ranking. Hapa nilikuwa niko nafanya ranking. Nilikuwa nafanya ranking hapa. Utaona hela ya kwanza ni Chinese Yuan. Chinese Yuan. Hawa jamaa fedha iliyopo kwenye mzunguko ni trilioni 230. Trilioni 230 hawa jamaa wameziprint zikaingia kwenye mzunguko. Trilioni 230. Maana yake wana print. Kuprint ni kuphotocopy tu, kupeleka kuphotocopy. Lakini hapa wameandika kwenye maximum supply kwamba je, ni lini wataacha kuprinti? Yaani hela ya mwisho kuprinti ni ngapi? Wamesema hatuna kikomo sisi, tunaweza tukaprinti muda wowote, tutapeleka kwenye manchi tofauti tofauti watumie. Sasa unavyokuwa una print unashusha thamani ya pesa, kwa sababu watu wanajikuta na mapesa mengi, alafu unaenda unakuta kwamba unahitaji pesa nyingi kununua kitu kidogo kwa sababu mapesa yako mengi. Hela ya pili ni dola. Dola ukiangalia kwa idadi iko trilioni 20.
Sasa katika hizi trilioni 20 bado wameweka supply ni unlimited. Ukienda zile currency zote, Japani, paundi trilioni 3, hawa hapa, hii hapa Korea ndo stishe, hii hapa ziko nyingi sana, ziko cryptocurrency nyingi sana. Umeona Indian rupee, Korea, Canadian dollar. Sasa ukija namba 14 ndipo unaikuta Bitcoin. Kwa hiyo Bitcoin na yenyewe iko considered kama currency, ni cryptocurrency, ni hela ambayo watu sasa hivi ambayo watu wanakuwa wanaitumia. Sasa ambavyo watu wanakuwa wanaitumia, ukija ukaangalia katika Bitcoin sasa hivi ambazo zipo mtaani ni 18,796,293 ndio Bitcoin ambazo zipo mtaani, ambapo 1% ya population duniani inatumia. Lakini Bitcoin ambazo za mwisho kuzizalisha ni milioni 21, ila idadi ya watu duniani iko bilioni 7.9. Umeona sasa, bilioni 7.9, 1% ndio wanaozitumia hizi. Na wanavyozitumia hizi, ukienda ukaangalia utakuja kuona kwamba bei yake sasa hivi bei yake ni dola 48,000 ndio bei ya Bitcoin moja. Kwa hiyo sasa ukiangalia idadi ya watu ikiongezeka ya kununua hata Bitcoin vipande vipande, maana yake idadi ya watu sasa hivi, ina maana hela ambayo imewekwa huku ndani ni bilioni 900. Ina maana idadi ya watu wakiendelea kufanya wakanunua, maana yake wanaweka hela huku inaongezeka. Wanavyoweka hela huku inaongezeka na bei ya Bitcoin inaongezeka. Kwa idadi ya watu wanaoitumia Bitcoin ikiongezeka, lakini supply ya Bitcoin iko ile ile milioni 21, maana yake ni kwamba uhaba wa Bitcoin unapelekea Bitcoin iongezeke thamani, lakini idadi ya watu iko pale pale. Unawaongezea dola au unawaongezea yuan, thamani ya dola inashuka kwa sababu zipo nyingi mtaani. Ndio maana mnasikia bei ya vitu huwa inapanda. Bei ya vitu haipandi. Kwa mfano ukichukua soda kama hii, soda kama hii Tanzania unaweza kukuta inauzwa labda chupa moja ya Fanta ni shilingi 500 au 600. Lakini mimi zamani kidogo ilikuwa inauzwa shilingi 50 nakumbuka. Sasa ni nini kilichotokea kwenye ile shilingi 50? Mbona sasa hivi haiwezi kanunua soda? Maana yake imeshuka thamani. Kwa nini imeshuka thamani? Kwa sababu yako mashilingi 50 50 mengi mtaani. Kwa hiyo ninahitaji nije na shilingi 50 nyingi zifike 10 ndio nipate Fanta moja. Na wakati zamani nikiwa na 50 10 ningepata Fanta 10 au Coca-Cola 10. Sasa, lakini kwa sababu wameprint, hela hizi zimetengenezwa nyingi, maana yake ni kwamba sasa hivi ile moja haiwezi ikanunua isipokuwa, lakini nao uwezo wa kupata hizi 50 50 zikiwa 10 zikafika shilingi 500 ili nipate nani moja, nipate Coca-Cola moja. Kwa hiyo maana yake ni kwamba thamani ya pesa inashuka kadiri mnavyokuwa mnaiprint, kwa sababu hawana kikomo. Sasa kwa sababu hawana kikomo, kwa nini watu wanaipenda Bitcoin? Watu wanaipenda Bitcoin kwa sababu kwa sababu ninavyokuwa naongelea Bitcoin, naongelea cryptocurrency zote. Yani Bitcoin ni mwakilishi wa cryptocurrency zote. Watu wanaipenda Bitcoin kwa sababu kitu cha kwanza ina limitation, yani ina kikomo. Tunajua zitakuwepo Bitcoin milioni 21, hazitozidi hapo. Kwa hiyo mimi nikijitunzia Bitcoin sasa hivi, miaka ya baadaye ni kama viwanja.
Viwanja ukiwepo navyo miaka ya baadaye, wakati watu wanavitaka, vinapanda bei, kwa sababu huwezi ukaphotocopy kiwanja. Lakini Bitcoin na zenyewe ziko milioni 21. Wakati watu watakapokuwa wamefahamu kuhusiana na Bitcoin au cryptocurrency nyingine, maana yake ni kwamba wale ambao wako nazo watu watakuwa wanataka kuzinunua kutoka kwao kwa bei kubwa. Umeona? Ni kwa sababu ziko chache na population inazidi kuelewa na watu wanaenda kununua. Kwa wanavyokuwa wananunua, ile capital yake inaongezeka na bei yake inaongezeka. Kwa hiyo population yetu inavyopata elimu na inavyoenda kudemand cryptocurrency, thamani yake inaongezeka. Kitu cha pili ni kwamba dola, ukiangalia dola inakuwa printed, wanaiprint, lakini Bitcoin inakuwa wanaimine, yani wanaichimba kama ambavyo unachimba madini. Ngoja nikuonyeshe nayo hii hapa. Mkiangalia hizi picha hapa ndio zinaonyesha mitambo ya kuzalisha hizi Bitcoin, yani Bitcoin inavyokuja kutokea. Sasa msije mkafikiria kwamba yani ni kama unavyotengeneza nguo. Hapana, hapana. Bitcoin ina mechanism yake. Inabidi kuitengeneza Bitcoin, inabidi kushirikiana. Jana niliwafundisha kuhusiana na computer nodes, kuhusiana tena, ngoja nionyeshe hapa kwa sababu nataka I want you to get it. Nataka mpate hiki kitu. Ngoja nionyesheni kitu hapa. Jana nilifundisha hiki kitu hapa kwamba tunapokuwa tunaongelea blockchain, nilisema kwamba ni decentralized, kwa maana haipo sehemu moja. Yenyewe kuna kompyuta nyingi ambayo inaziendesha hizi kompyuta, ziko kompyuta nyingi ndio zinazokuwa zinaendesha ile blockchain. Kwa hiyo katika Bitcoin na zenyewe kuna kompyuta nyingi ambazo zinaziendesha. Sasa hizi kompyuta zinaitwa computer nodes. Lakini katika computer nodes kuna super computer nodes ambazo ni makompyuta makubwa, yana maseva makubwa ambayo yanahusika katika kuzalisha zile Bitcoin. Sasa kinachofanyika ni kwamba niliwafundisha kwamba kuna blocks, blockchain, kwamba zile taarifa zinatunzwa katika block. Ile taarifa inayoingia katika block maana yake ilishapitia mchakato wa ile taarifa kusambazwa katika mamilioni ya kompyuta na zile kompyuta kuhakiki ule muamala. Baada ya kuhakiki ule muamala, ule muamala unatunzwa katika block, na block ukifungwa unafungwa kwa kutumia hash ya previous block na block mpya. Sawa? Ukishafungwa maana yake ule muamala hauwezi ukabadilika tena. Sasa ule muamala hauwezi ukabadilika tena, una rekodi yake inatunzwa. Sasa zile computer nodes, kwa mfano katika Bitcoin, Bitcoin haina kazi nyingine, hamna taarifa nyingine inayoingia huko zaidi ya taarifa ya Bitcoin tu, miamala ya Bitcoin. Bitcoin imekuwa mined, imeingia, au Bitcoin imesafirishwa katika. Lakini blockchain nyingine kama Ethereum, kama Cardano, kama Binance, kuna ma smart chain, kuna ma smart contract huko yanaingia. Kwa kuna mataarifa mengi yanakuwa yanaingia, tofauti na kwenye Bitcoin ambapo blockchain yake ilikuwa ni kwa ajili ya cryptocurrency, kwa ajili ya kusafirisha pesa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine bila kutumia third party. Sasa zile computer nodes ndizo ambazo zina maintain ile system ya blockchain. Sasa katika yale makompyuta nodi kunakuwa kuna makompyuta makubwa ambayo yanaitwa super computer nodes, ndio yale ambayo nimetoka kukuonyesha, na yenyewe yote yanakuwa yamekuwa connected namna hiyo. Sio kwamba kuna mtu mmoja ameyaweka, isipokuwa kuna watu wanaweka, mtu anaweka mimi nataka nitengeneze, niweke mitambo yangu niweze kuweza kumaini Bitcoin kusudi niziweze kuzipata hizi Bitcoin zina thamani. Ni kama dhahabu. Kuna mtu anasema mimi nataka dhahabu, ngoja nikazichimbe, kwa anaanza kuchimba madini. Lakini kuna mtu mwingine anaweza akataka dhahabu akaenda kwa sonara akanunua dhahabu na akapewa. Lakini kuna wengine wanachimba. Na Bitcoin au cryptocurrency, kuna wengine wana mine, wanazitafuta, na kuna wengine wanazinunua. Kwa wewe unazinunua kwa dila, lakini dila atakuwa amepata kwa hawa mining. Mining wakishazipata huwa wanaziuza au wanatunza wenyewe, wanaamua kupata. Lakini Bitcoin zote ambazo tunanunua au cryptocurrency tunazonunua hizi zinakuwa mined kwanza. Kwa hiyo zinapokuwa mined, wanapokuwa wanazimine ndipo zinaanza kuzunguka kutoka kwa huyu zinaenda kwa huyu, huyu kauzia huyu, kauzia huyu, huyu kauzia huyu, kauzia huyu, huyu kachukua kanunulia hiki. Kwa hiyo zinazunguka. Kwa hiyo ile miamala inavyokuwa inafanyika inakwambia leo katika masaa 24 zimefanyika miamala ya dola bilioni labda 90 katika ile kutoka hapa, kutoka hapa, kutoka hapa, kutoka hapa, kila kitu kinakuwa recorded. Sasa yale ma super computer node ambayo ndio yanaitwa ma mining, kwa kweli ni mitambo makubwa, unaweza ukajionea mwenyewe kwenye picha. Angalia hili mtambo hapa, angalia hili mtambo hapa, angalia hili mtambo hapa, angalia huyu haya manodi haya makompyuta watu wanafanya kazi. Sasa haya yako mengi, ni mamigodi haya ya kumaini zile Bitcoin. Sasa haya hapa msije mkafikiria kwamba kuna watu wanachimba. Hapana. Haya makompyuta ndiyo ambayo kama nataka, yani hapa ili uelewe inabidi lazima somo la jana huo umeingia. Yani katika somo la jana ni lazima uwe umeingia uweze ukaelewa. Ndio maana nawasisitiza sana kuweza kupata elimu bila kuacha. Jana nilikuwa nimewaambia hivi, katika blockchain ya Bitcoin hii block inakuwa wazi kwa dakika 10, inakusanya taarifa zote za dakika 10. Baada ya hapo inafungwa, inakuja block nyingine inakuwa wazi, inakusanya taarifa za dakika 10, inafungwa, inaletwa block nyingine. Kwa hiyo hizi super node zenyewe zikishaona kwamba tumemaliza hii kitu imefungwa, zenyewe ndio zinaweka faili jingine pale, alafu huku mchakato unaendelea, mchakato unakuwa unaendelea wa kufanya kazi. Sasa kinachotokea ni kwamba taarifa ikiingia katika Bitcoin, katika blockchain ikiingia, yani kama kuko kuna muamala unatakiwa kufanyika au kuna kitu chochote kinachotakiwa kufanyika, haya makompyuta nodes haya ma super computer nodes yanapewa taarifa kwamba kuna muamala huu inabidi uhakikiwe, afu uwekwe kwenye block, kwa sababu kwenye block hakiingii chochote. Ukiangalia hapa kuna kitu hapa niliwaambia kwamba taarifa zikiingia zinakuwa distributed ledger. Angalieni hii picha hii. Unaona hii picha? Taarifa imeingia kwenye blockchain, inasambazwa katika mamilioni ya kompyuta. Sasa haya mamilioni ya kompyuta yakishapokea hiyo block, yakishapokea hiyo taarifa, zinasambazwa kule ili zifanyiwe, zihakiki ile miamala. Kwa hiyo ile miamala inakuwa inapitia hii process ya kuhakiki ambayo niliwaonyesha hii hapa. Je, huu muamala ni sahihi? Muamala ukiwa sahihi unachukuliwa unapelekwa kwenye block. Muamala ukiwa sio sahihi unatupiliwa mbali. Umeona? Sasa muamala unapokuwa unaingia, hizi kompyuta zinapewa kazi. Sasa shindaneni kuverify huu muamala, alafu atakayekamilisha huu muamala atachukua huu muamala atauweka kwenye blockchain, katika block, katika lile faili. Kwa hiyo hilo zoezi linafanyika ndani ya dakika 10. Sasa huku kuna mfumo unaitwa proof of work katika Bitcoin, kuna mfumo mwingine unaitwa proof of stake. Sasa katika Bitcoin kinachofanyika sasa, wanaprove vipi? Wanaprove vipi huu muamala ni sahihi? Maana yake lazima kuna kazi ifanyike. Sasa hiyo kazi inayofanyika hapo sasa ndio inakuja kuthibitisha. Ngoja nikuonyeshe kitu.
Hapa hiyo kazi inayofanyika hapo ni kwamba inatumwa hesabu kali. Yaani kama watu walikuwa wanaogopa hesabu, maana yake inatumwa hesabu kali. Hii hesabu ni balaa. Ni namba karibia 200 na ngapi. Sasa yale manamba yanakuwa yamechanganywa changanywa. Yaani ni sawa sawa, ngoja niiweke vizuri. Siku moja mimi niliibiwa kripto zangu siku ya Jumamosi kuu. Nilivyoibiwa kripto zangu ziliniuma sana. Nikaanza kusali, fanya maombi, sitaki kripto zangu ziondoke. Nikasema mimi nitazipata hizi kripto. Nikaanza nasali afu naotea neno moja. Nataka kuotea maneno 12 ya yule jamaa. Yani nawaza linakuja neno wrong, naandika wrong. Kesho yake limekuja neno fulani naliandika, mpaka siku 12 zikaisha, nikaenda kuiweka ikagoma. Maana yake ni kwamba there is no way utaotea tu maneno ya mtu. Sasa namba inawekwa, ikishawekwa namba inachanganywa changanywa, alafu wanaziambia hizi kompyuta zianze kuzipanga zile namba kama ambavyo zilikuwa zimepangwa. Ni sawasawa haya maneno yote ambayo yameandikwa blockchain is a trustless system, wayachukue wayachanganye changanye, afu wamwambie mtu ayapange vile inavyotakiwa. Kwa hiyo sasa hilo zoezi linapewa kwa makompyuta nodes yote, yale masuper computer node. Sasa yale masuper computer yenyewe kazi yake sasa yanakuwa yanaanza kufanya mahesabu. Ukiwa na kikompyuta kidogo kina spidi ndogo, ndio maana unaona haya ni mamitambo makubwa. Yaani linapanga ile namba, linajaribisha, inagoma, linapanga tena, inajaribisha, inagoma, linapanga tena, inajaribisha, inagoma. Yanakuwa yanashindana yote kwa pamoja kusolve ile hesabu. Sasa kompyuta moja ikisha, kwa mfano kama hili hawa hapa wakiwa ile hesabu wameipata, maana yake inatoa taarifa. Kwa mfano hizi zote zipo kwenye network moja, sisi hatuwasikii, ila hizo kompyuta zenyewe zinafahamiana. Hii hapa moja inatoa taarifa kwamba mimi nimeweza kusolve ile hesabu. Hizi kompyuta nyingine zote zinaacha hiyo kazi, yani zinaacha kazi ya kusolve ile hesabu, zinakuja kuangalia, je, ni kweli au unatudanganya? Zinaangalia kweli, si mnaona? Ndio. Basi wanasema sasa, wewe chukua huu muamala ule uweke kwenye nini? Kwenye bloku. Zawadi yako wewe ni hii Bitcoin. Zawadi yako wewe ni hii Bitcoin, inaingia kwenye wallet yako. Alafu inaletwa tena sasa hesabu nyingine. Zinapigwa, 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 zinapigwa. Anayeipata anakuwa ameipata Bitcoin. Yani anakuwa anaweka ule muamala kwenye blockchain alafu anapewa Bitcoin. Ndio faida yake. Bei ya Bitcoin ni bei ya market. Sasa huo mchakato haufanywi na kompyuta moja, unafanya kwa mashindano. Hiyo ndio namna ambavyo Bitcoin ina come into existence. Sasa swali langu linakuja, mchakato wa design hiyo, mtu kuipata Bitcoin inabidi uwe na limtambo likubwa hivi. Angalia mamitambo haya. Sasa hizi zote zinashindana. Sasa nguvu inayotumika kupata Bitcoin moja ni sawasawa na umeme unaotumika katika nchi ya Bolivia yenye watu milioni 15. Kama mchakato mmoja wa Bitcoin ukianza mpaka Bitcoin ikapatikana, ndio mchakato wa umeme wa nchi nzima ya Bolivia kwa wakati huo, ukijumlisha, sio mtu mmoja, ukijumlisha wote. Sasa hiyo maana yake ni kwamba haya makompyuta yanatumia umeme, yanatumia cooling system, mtambo wa kuweka makompyuta hayo kuyanunua, maana yake kuna gharama. Kwa hiyo kuizalisha Bitcoin iliwekwa iwe kuwe kuna ugumu kusudi watu wasianze kujitengenezea Bitcoin fake. Kwa hiyo kuna ugumu ili kuifanya Bitcoin iwe na thamani. Kama ambavyo dhahabu kuna ugumu wa kuizalisha dhahabu, ndio maana dhahabu ina thamani. Sasa Bitcoin ikishapatikana, Bitcoin inaenda inatuzwa kwenye wallet, maana yake hawa ndio wameileta, na hii mining itaweza kuzalisha Bitcoin milioni 21 tu, lakini wakati huo huo dola wanaweza wakaprint dola zozote wanazotaka, na yuan zozote wanazotaka, Japani zozote wanazotaka. Kwa watu wanaoelewa wanasema tunataka hela hii ambayo ina utaratibu. Dola hazina utaratibu. Mtu mmoja tu anaamua tu print, wana print tu wanaleta. Wewe unaweka hela ya benki afu watu wengine wana print, thamani yake inashuka. Lakini katika Bitcoin inafahamika kwamba inafanyika mining. Hizi mining zitafanyika kuanzia Bitcoin ya kwanza mpaka Bitcoin ya milioni 21. Baada ya hapo tumieni Bitcoin ambazo mmepewa. Sasa kutokana na hicho kitu, Bitcoin, watu watakao kuwa na hizi Bitcoin au cryptocurrency katika miaka ijayo watakuja kuwa mamilionea. Lakini kuna watu ambao wamekuwa mamilionea kutokana na Bitcoin, na hizi Bitcoin. Sasa baada ya kuelewa hiki kitu, ina maana hii ikishakuwa mined, hii kitu inaenda inawekwa kwenye rekodi katika blockchain, alafu yule anapewa zawadi, inaingia kwenye wallet yake. Kwa hiyo umefanya. Kwa hiyo yeye anaweza kaenda kaziuza. Kuna watu wananunua kwa miners, alafu kuna watu ambao unanunua kwa Sonara, unaweza ukanunua kwangu, ukanunua kwa mtu yoyote kwenye exchange yoyote, lakini zinapokuwa zimetokea katika mchakato kama huu. Unapokuja, kwa hiyo ukiangalia sasa hivi tangia Bitcoin zimeanza kutengenezwa mpaka leo zimefika Bitcoin, yani wameshazalisha Bitcoin milioni 18, Bitcoin milioni 18,794,293 hizi Bitcoin, lakini zikifika milioni 21 zitakuwa zimeisha. Aha, kwa hiyo ngoja niwaonyesheni kitu kingine. Sasa hiki kitu kiko hivi, nataka hapa mkipate. Hiki kitu akiwasaidii nyie kutengeneza hela. Kinachowasaidia nyie kutengeneza hela ni kusajili watu, ndio kinawasaidia kutengeneza hela. Lakini elimu ninayowapatia leo itakufanya wewe ukatengeneze hela kwa nguvu kwa sababu ya nilichokufundisha. Ndio hicho kitu ninachotaka. Yaani nikupatie urithi wewe ukatengeneze hela ukiwa una raha, ukiwa una amani ya kitu unachokifanya, na ikikupe hasira kwamba ayeye, nikichezea moto hapa basi siwezi kufanikiwa au nitakuwa nimepoteza fursa kubwa. Sasa ni hivi, hizi Bitcoin blockchain ya Bitcoin ilitengenezwa mwaka 2008. Mwaka 2008 Satoshi Nakamoto peke yake ndio alikuwa yuko ana mine, anafanya mining mpaka akapata za kwake, ndio akaenda akawapa na wengine akawaachia. Kwa katika zile ile block, ile Genesis block na block zilizofuatia, kuna wallet ambayo ina Bitcoin milioni 1 ambazo inaaminika zilikuwa mined na Satoshi Nakamoto mwenyewe, lakini hizi hela hazijawahi kusogea. Hakuna mtu ambaye hazijawahi kutoka wala yani ziko vile vile. Kwa hiyo wanasubiria siku zikihamishwa wajue Satoshi Nakamoto ndio amekuja. Na mtu yote ukisema wewe ni Satoshi Nakamoto, maana yake ni lazima atakwambia sasa nenda kahamishe hela kwenye wallet hii. Sasa je, anaishi amekufa hatujui. Sasa mwaka 2008 mpaka 2012 ni miaka minne. Ni kwamba uwezo wa kumaini katika dakika, ngoja niwaulizeni swali hili, ngoja leo niwaulizeni swali hapa. Ngoja niwaulize swali. Nataka nimuulize, ngoja nimuulize Kifaru. Kifaru, unaweza ukajiunmute? Kifaru,
Yes. Yeah.
nataka nikuulize swali. Niliwaambia block moja ya blockchain ya yani ile block moja ya network ya Bitcoin inatumia dakika ngapi? Yani ni dakika ngapi kuingiza, yani kukusanya miamala na kufungwa?
Dakika 10 10.
Ehe, dakika 10 10. Safi kaka, uko makini.
Yes.
Ndio nilichokuwa nataka kufanya. Sasa katika hii hapa, katika hii hapa ni kwamba hii mwaka 2008 mpaka 2014, miaka minne, katika block moja ambayo ni dakika 10 zilikuwa zinakuwa mined Bitcoin 50 katika dakika 10, 10 minutes, dakika 10. Kwa hiyo zoezi linalofanyika inafungwa Bitcoin 50, dakika 10 tena Bitcoin 50, dakika 10 tena Bitcoin 50, dakika 10 tena Bitcoin 50, na sio zaidi ya hapo. Kwa hiyo dunia nzima watu wanajua supply ya Bitcoin kila baada ya dakika 10 ni hizi. Baada ya miaka minne, 2012 mpaka 2016, miaka tena minne baadaye, ni kwamba wakapunguza supply, yani hesabu ikawa ngumu, kazi ikawa ngumu kiasi kwamba hawa jamaa wana uwezo ndani ya dakika 10 kupata Bitcoin 25. Maana yake ndani ya 10 minutes wanapata Bitcoin 25. Kwa hiyo supply ya Bitcoin inazidi kupungua. Ilipofika tena mwaka 2016 mpaka 2020, 2016 baada ya hii hapa mpaka tena 2020 mwaka jana, miaka minne tena mingine imepita, miaka minne, supply ile ikakatwa. Ngoja hapa, sorry. Hapa 2008 mpaka 2010 walikuwa na mine 20 50 kwa dakika 10. Kwa hiyo supply ikakatwa kwa nusu. Kwa hiyo kuanzia mwaka 2012 mpaka 2016 kila baada ya dakika 10 zikawa zinapatikana Bitcoin 25. Kwa hiyo katika block ile zikawa zina Bitcoin chache kila block. Sasa mwaka 2016 wakakata supply ya 25 ikaja 12.5 12.5 Bitcoin BTC kwa dakika 10, 10 minutes. Sasa ilipofika mwaka 2020, 2020 mwaka jana, 2020 mpaka 2024, mpaka 2024. Sasa hivi halving iliyofanyika inapatikana Bitcoin 6.25 BTC kwa dakika 10, dakika 10. Kwa hiyo sasa hivi katika zile block kila baada ya dakika 10 zinaingia Bitcoin 6.25. Bitcoin 6.25 ndio inaenda. Sasa ukiangalia kitu ni kwamba supply ya Bitcoin inapungua, inashuka. Supply ya Bitcoin sasa hivi hapa inashuka. Lakini ukiangalia kipindi cha corona, supply ya dola ilikuwa inaongezeka. Na alipoingia Joe Biden aliamuru iwe printed dola trilioni 1.9 na wanataka tena kuprint tena. Sasa ukija ukawaambia watu kwamba supply ya Bitcoin inaendelea kupungua, lakini demand ya Bitcoin inaendelea kuwa kubwa kwa sababu watu wanazidi kuendelea kuwa. Maana yake bei ya Bitcoin inaongezeka kwa sababu supply yake inapungua, bei ya dola thamani ya dola inashuka kwa sababu supply yake inaongezeka. Sasa naomba mnoti baada hizi hapo huwa zinakuaga hivi, ngoja nionyesheni. Hizi crypto economy zinakuaga katika mfumo huu.
Kwamba zinakuwa zinapanda, zinashuka, zinapanda, zinashuka, lakini kupanda kwake kunakuwa ni hivi hivi hivi. Yaani ukilinganisha hapa na ukalinganisha kushuka kwa hapa na ukalinganisha kwa hapa, ni kwamba inakuwa inapanda, kwa sababu hakuna kitu, kila kitu huwa kinapanda na kushuka. Hata mapigo yako ya moyo yanapanda na kushuka. Sasa maana yake ni kwamba inapofika kipindi cha halving, cha kukata, cha kupunguza supply mwaka 2012 hapa cryptocurrencies zilipanda sana zikafika mpaka kwenye peak, baadaye zikashuka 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 zikaenda zikashuka zikashuka, alafu ikapita tena miaka 4 tena zikapanda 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 zikapanda, alafu tena baadaye zinaanza kushuka, zinashuka mpaka zinafika piki, zinaanza kupanda, zinafika kwenye halving nyingine hapa, zinapanda alafu zinashuka kila baada ya miaka 4. Sasa angalieni, kwa hiyo mwaka mmoja baada ya halving, almost mwaka mmoja, yani miaka kama miwili hivi baada ya halving hapo, kwa sababu katika miaka 4 nusu zinapanda nusu zinashuka. Sasa angalieni mwaka 2012, 2013 nini kilitokea na 14. Angalieni 2016, angalieni 2017 na 18 mwanzoni, tuseme 2017. Alafu angalieni hapa 2020 mwaka jana nini kimetokea kwenye 2021. Hatujui 2022. Sasa ngoja nikamilishe kwa kwenda sasa katika practical. Ngoja sasa tuende katika practical hapa, muone nilichokuwa nataka kufanya, alafu sasa tuwaonyeshe sasa katika Forsage sisi kama community yetu tuna plani gani. Sisi tunawapa hii elimu, hatujawapa vitu vyote. Yaani vitu vyote hatujawapa. Hivi vitu vyote tutaendelea kuwapa season baada ya season. Season 1 ni siku 25. Season 2 ni siku 25 tena siku 50. Season 3 ni siku 55, tuna 25 tunafika siku 75. Season 4 ni siku 100 zimeisha. Kwa hiyo kila season tunajua watu vitu vya kuwapa. Itafika season labda season 3 watu wameshafika level ya 9, level ya ngapi? Tutaanza sasa kuanza kuwaambia sasa wale waliofika level ya 9, bwana hebu njooni kuna madarasa yenu, kwa sababu nyie tayari mmeshafika. Hebu sasa tuanzeni kununua cryptocurrencies hizi. Hiyo ni kwa ajili ya watu ambao wamefika level ya 9. Huwezi ukaenda huko wewe hata level ya pili hujafika, unataka upate cryptocurrency za kazi gani? Ustahili. Kwa hiyo lazima tutoe motivation kwa watu wanaofika level ya 9, unaingizwa kwenye group special la watu ambao wamefika level ya 9. Masomo yao ni special. Pale pale katika mapato unayopata level ya 9 unatoa kidogo, tunakwambia okay, nunua cryptocurrency. Yes, yes, tunachekelea poa poa mpaka ikifika siku 100 zimesha, ile mzigo umelipuka, watu wanachekelea. Mwaka 2018 Bitcoin ilikuwa ina thamani sifuri, kwa sababu hakuna mtu aliyekuwa anaijua, hakuna mtu aliyekuwa anaitumia. Usipokitumia kitu kinakuwa hakina thamani. 2009 Januari hivyo hivyo. Baadaye 2009 ulikuwa ukichukua $1 unapewa Bitcoin 1309, kwa sababu hiki ndicho kipindi ambapo sasa unaenda kupublish. Lakini Bitcoin hapa ni 0.03 Bitcoin. Hapo ukienda 2010 bado ni 0.01. Ukienda hapo ni 0.08, ikaanza kupanda panda, ikafika $1, ikafika $31. Kuna babu ilitokea likaenda Afrika, yani ilipanda Afrika shuka, umeona $31 ikarudi $2. Lakini sasa ilipofanyika halving, sasa halving ikaenda $13. Sasa baada ya $13 ndio Bitcoin ikaanza sasa kupanda kwenda kwenye mamia. Kwa hiyo ikacheza kwenye mamia mpaka ikacheza kwenye elfu, ikaenda kwenye maelfu. Kwa hiyo imeenda hiyo 2013 ambapo sasa kwenye ile bull run ile imeenda kwenye maelfu, umeona hapa ikaanza kushuka 2014, 500, 500, 400, 700, imeanza kushuka. Kwa ile nusu ya kwanza imeenda mpaka maelfu, huku umeona hadi shilingi 200, $200, ilishuka mpaka $200.
Ikaenda dola 500 kitu hivi, imeenda dola 700, inachezea, haijafika kwenye maelfu. Umeona ilivyofika mwaka 2016 hapa 2016, yes, 2016 halving zikaanza. Kwa mwaka uliofuatia wa 2017 ikagonga 1000, ikashuka kidogo 900, ikaenda 1200, ikaenda 2000, ikaenda 3000, ikaenda 4000, ikaenda 5000, ikaenda 2900, ikaenda 5600, 6000, 7300, 6200, 7600, 8100, 9000, 10,000, 11, 12, 13 mpaka 18,000, mpaka 2018. Alafu baadaye ikaanza kushuka 17, 13, 12, hapo mwaka 5,000, 3,000, 3,000, 3,000, 3,000, 2019, 5,000, 8,000, 7,000, inachezea hapa hapo 9,000, 10,000, 12,000. Ikaenda sasa 2020 mwaka jana. Ilianza mwaka ikiwa 10,000, ikashuka mpaka 4,600, ikafanyika halving. Ikafanyika halving mwezi Mei. Yes, mwezi Mei. Baada ya hapo ngoma ikaanza kupanda. Mwaka jana 10,000, 18, 34, 2021, 34, 40, 41, ilifika mpaka dola 64,000, dola 64,000. Baada ya hapo itaenda itashuka, itashuka, itashuka. Sasa mwaka 2024 ndio mwaka wa kina Moleka kuwa mamilionea. Huo ndio mwaka wa kina Moleka kuwa mamilionea. Shukrani kubwa ziendee Forsage. Forsage. Shukrani kubwa iendee Masterclass Training. Shukrani kubwa iendee The Champions kwa kuwa na mafundisho kama haya, kuelewa somo, kuelewa siri iliyopo katika utajiri wa blockchain. Sasa unavokuwa unafanya Forsage, fanya Forsage kwa malengo. Usije ukafanya makosa ambayo niliyafanya mimi. Mimi nimefanya kwa sababu nilikuwa najua, nilikuwa niko na bisha pia. Nilikuwa niko nambishia Joseph. Kwa hiyo mimi nilikuwa najua Forsage ipo, tutaendelea kupiga. Kwa hiyo nikawa napata natandika. Ethereum ilivyopanda 4,000, ufanyie wapi? Si nimeishia level ya 10. Tumeishia level ya 10, hatuwezi kuendelea. Sasa ilivyopanda tukasema hatuachi, twende kwenye Tron. Tron tukafanya makosa ya kwenda na Forsage X3 peke yake. Maana yake kuna watu huwa wanasubiria kidogo waone. Kuna makosa yalifanyika, hizi program zimetengenezwa zifanyike zote, kuna balance inatokea. Kwa hiyo tukaenda tukajipanga katika Forsage Binance, haya makosa yasijirudie. Kwa hiyo tunawashirikisha siri, tunawashirikisha elimu bora. Narudia tena, elimu bora, uongozi bora, matokeo bora. Sasa hivi tutapata dola laki, laki, 200,000, 300,000, 4 tutapata. Hatutapata milioni. Milioni hatupati, ila milioni zitakuja kupatikana kwenye halving. Ukiwa umechukua tu dola zako hata za 50,000, crypto za 50,000 ukazisambaza sambaza, alafu tukatulia, halving ikafanyika, uone kitakachotokea. Hiki ndicho tunachokitengeneza, ndicho tunachokiandaa. Hiki ndio maana kila siku tupo. Mimi nipo tangia 2017, ndipo siku ambapo mimi 2017 nimejua cryptocurrency, sijawahi kuondoka, sijawahi kuiacha, naisoma nafanya nini. Sasa hivi ndio tumefika sehemu ambapo tuna lead timu kubwa sana tukiwasaidia, na tunataka kuwa na smart contract yetu. Kiongozi Jose hicho anaona, kwa sababu ameshagundua hizi kodi unaweza ukazikopi, unazikopi tu unaziedit, unaedit hapa hapa hapa, tutumie nani, tutumie coin gani, labda tutumie Cardano.
Hapa tutumie nini? Tutumie hii. Tufanyeje? Cha kwetu. Hicho ndicho kitachotakiwa kufanya. Kwa hiyo hata kama hauna hamu ya kufanya Forsage, we endelea kuwepo kuwepo tu. Yaani we endelea kuwepo kuwemo tu. Endelea kuwemo kuwemo, kwa sababu ukitaka kula na kipofu usimguse mkono. We usitukane ukaondoka. Usitukane matajiri wa kesho, mamilionea wa kesho, usiwatukane. We kuwemo kuwemo tu. Hata siku akifanikiwa watakusaidia. Lakini ukitukana hawa matapeli, sitaki kuwaona hivi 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 na hivi, utakuja kujuta, kwa sababu hiki kitu ni dunia inabadilika. Yaani dunia ikibadilika hairudi kule, hatutarudi kupanda punda. Tunapanda maferrari, tunapanda ma Range Rover, tunapanda mabasi, tunapanda maprado. Ndio tulipoelekea huko, tunapanda mandege. Sasa hivi haturudi tena kwenye mafundisho tena mpaka siku tuandikiane barua. Tuna Zoom, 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 Zoom hatutaacha, itaboreshwa zaidi. Sasa kama Zoom itaboreshwa zaidi, jua kabisa cryptocurrency ndio imeingia, population ikiongezeka. Kwa hiyo pambana, fika level ya 12 na watu wako upate dola 139,475. Fika level ya 9, nitawaambia viongozi wangu, wazo hili limeniijia leo. Wazo limenijia leo, tutakaofika level ya 9 tunatengeneza forum yetu, tunakuwa tunakutana kwa muda wetu, tunapeana mambinu, tunaambizana hapa, vuta hii ndugu yangu, hawa watu waache waje. Ndio unaingia katika hiyo rank hiyo ya maachievers wa level ya 9. Alafu ukifika level ya 12 tunakutana Dubai. Ambaye hajafika anabakia huko. Yaani kwenye group unaweza ukauliza hivi, jamani wameandiaje? Wamewambia cryptocurrency zipi? Alafu wakakwambia. Lakini Dubai hujafika kwenye hicho chumba uingii. Mlangoni unakuta kuna tiketi yako, kuna kitambulisho chako kiko pale. Unapita na kitambulisho chako, mlinzi anascan, ingia. Au hujasikia toka nje usiku ingia. Kwa hiyo wale tunakaa ndio tunaenda kuanza ku project Become Millionaire. Sasa kwenye Forsage msije mkaona kwamba sisi tunapoteza muda. Msije mkaona kwamba hapa mwanangu alikuwa yuko analia lakini nimempoza sasa hivi niko naendelea. Sio kama anapoteza muda. Najua atakuja kusherehekea. Msije mkamuona Eva na Humphrey mkaona kama wanapoteza muda. Msije, yani nawaambia amjui kile ambacho hamkijui hakipo. Amjui hawa ni watu wa namna gani? Kwa nini wapo? Kwa nini wapo tu wanapambana? Ni wanajitoa ili tuwe wengi. Hii ndio nafasi ya kusaidia watu. Ndio nafasi hata kuja kukupa hela, Eva hata kuja kukupa hela hata siku hii moja. Umefanyia nini? Hela upewi bure, hela unaifanyia kazi. Lakini anajitoa, anakupa elimu, anakusaidia ili wewe uweze ukatengeneza pesa. Mimi sitakuja kukupa cryptocurrency, ila nitakupa elimu ili sote tufanye. Natumai tumeelewana. Kesho tunafanya wallet. Sasa ninawaomba assignment ya leo, kila kiongozi akiwa na mtu wake aende akamfundishe kufungua wallet, akafigure out, viongozi wote wanajua, wafungulieni wallet, post wallet za viongozi, screenshot za wale wanafunzi wapya. Umeona? Kwa mfano leo nimemwona Tuntufye, aliyemleta Tuntufye atume hii screenshot ya wallet ya Tuntufye. Kesho mimi nikija na kuja kufundisha, siji kufundisha kufungua wallet. Yaani hivi vitu ni kushusha hii academy. Kufungua wallet jifundishe wewe. Mimi nakuja kueleza maana ya wallet, umuhimu wa wallet, Web3, smart contract zinaingia, nakupa manondo mazito. Kufungua wallet kafanye wewe. Nenda kamfungulie mtu wako, tuma kwenye group. Alafu kesho mapema kabisa tuonane hapa. Tuiongelee wallet, tuongelee Web3, niongelee smart contract kwenye wallet. Mpate nondo.
Alhamisi tunagonga Forsage. Yaani Alhamisi nataka tangia asubuhi nagonga Forsage. Kwanza nataka niweke darasa la saa 11 napiga Forsage. Saa 1 kule kwa wale wengine napiga Forsage. Kwenu kwenye Kiingereza siku nzima napiga Forsage tu. Ijumaa tunaenda kugraduate. Nataka moto wa graduation wa the champions ukatetemeshe ardhi. The Kings family sasa hivi wako wanatetemesha ardhi na mamikutano yao ya mapolisi sijui na watu gani gani na gani na more than conquerors wako kimya, wako wanaenda wao wanakimbiza mwizi kimya kimya, wanapiga mikutano yao chini chini, wanapiga zoom zao kule kule, kuna levels zinakuwa zinaenda, lakini the champions ni the champions. Nataka moto, nataka moto, yani nataka hii energy inayowapa hiyo energy niione katika, yani nataka nimuone Moleka kafika level ya 8. Atafanyaje? Atajua mwenyewe. Yani haiwezekani muwe mna muda special kama huu alafu mtumie muda mrefu. Moleka level ya 8, Kifaru level 7, tieni level 7 hapo, Moleka aende level 8. Wale wengine wengine wafate level 6, twende. Nataka nione hicho kitu, twende. Alafu twendeni level ya 9, tuwavute kwenye timu ambayo inapata madini practical ya matajiri ya cryptocurrency. Crypto zipi tununue? Joseph amejisubscribe kwa makundi ya matajiri, kwa nitamwambia zile nondo twende tukaziweke kwenye klabu ya watu ambao wameachieve. Sasa kazi kwako, kazi kwako. Naomba tu nimwalike kiongozi Moleka leo, hatujamsikia siku nyingi, jana alikuwa na meeting, aongee chochote pale, aongee chochote, atupe kinachoendelea kwenye ground. Kiongozi Moleka, leo mbona watu hawanijibu leo nikiwa, isipokuwa nani tu, isipokuwa yule Kifaru. Basi ngoja nimpe tu mlezi pale, nilimuomba aongee, sijui kama alikuwa katika mazingira mazuri. Kiongozi Eva, sijajua uko kama katika mazingira mazuri ya kuongea. Kama upo katika mazingira mazuri ya kuongea, unaweza kutusaidia kufunga mkutano, ila kama haupo katika mazingira mazuri, basi mimi mtandao umekuwa changamoto, ili somo lirudiwe, ombi langu, network inazingua. Video nitatuma video, angalia video hapa please, turudie ili somo, network imekusumbua sana. Wengine I'm just new, ndio limeanza. Haina shida, nitalirudia, lakini video nitatuma leo. Palebi wale wanaopata challenge ya network, haya mafunzo yanarekodiwa, so trading. Okay, Eva amewaandikia. Kwa hiyo mimi nikimaliza sasa hivi hapa nazirekodi na mimi nazipost YouTube na watumia, kwa hiyo mtaweza kuzipata. Siri hii muhimu sana kuzingatia, tupande level kwa wivu wa mafanikio, sio kutafuta pesa za mboga. Yes, Robert umetisha sana Robert. Robert umetisha. Okay, Moleka anasema hayupo katika mazingira mazuri, haina shida. Basi mimi ngoja nimwambie tu Robert. Robert katoa point moja tamu sana. Yaani mtafute Robert. Robert, hebu jiunmute hapo basi, hata uwasalimie watu na kuwaaga na kufunga mkutano wetu.
Asante sana, asante sana prani wangu Mr. Goodluck. Kwa hakika najikuta nipo kwenye wakati mzuri sana. Huwa nawaambia watu kwamba tunajitahidi sana kutekeleza maelezo na malengo ya wazazi wetu katika kujitafutia maisha mazuri baadaye. Wanatuambia nenda kasome upate PhD uwe na maisha mazuri, lakini kwa ukweli tunakuta tunasoma, lakini bado umaskini unatuzingua, unaendelea kututawala tu. Hizi platform kwa mfano kama hii tulionayo sasa, kwa kweli naona ni mkombozi wa kila kipengele cha utafutaji wa maisha. Na mimi nikupongeze sana timu nzima ya matrainer mnavyotupa sisi training hizi, zinatufanya tuive, tuwe nondo kweli kweli. Tangu nimeanza kufuatilia najikuta naongeza kila wakati, naongeza vitu vikubwa sana kichwani mwangu, na naamini yeyote atakaye kumbana na kichwa hiki popote akwepeki, yani hawezi kukwepa, lazima tu ajue kwamba hii platform ataifanya tu.
Mimi ni wapongeze ambao wameendelea kushiriki platform ya mafunzo, na huwezi ukafanya jambo lolote kama ulijui. Ili ulijue ni lazima ufuatilie kwanza kwa kina, ile jitihada ya kuuliza hapa kuna nini, hiki kitu gani, kwa nini kuna mawakala, kwa nini ni utapeli, kwa nini hayo yote haya hutayapata kupitia mafunzo. Lakini ukimsikiliza kiongozi wako tu amekuagiza ofisini, nenda pale kawafuate wale wale, wakamate wale, funga pale ofisi, kibabebabe, haya mambo hayawezi kuleta maendeleo kwenye taifa lolote. Kwa Tanzania tumefika muda mzuri. Mimi nikuhakikishie hizo siku 60 naziona ni nyingi mno, ila naona kabisa yani kwa namna yoyote nitakuwa nimeshakuwa free financial freedom mapema sana iwezekanavyo. Asante sana, asante sana, asante sana Prime One.
Robert, nashukuru sana kwa kutusaidia kufunga mkutano huu. Wengine sasa changamkeni, sioni chati kwenye grupu, chati kuhusiana na mkutano, chati kuhusiana na elimu uliyopata. Changamkeni tuone moto kweli wa The Champions. Basi mi naomba niwatakie usiku mwema na Mungu awabariki sana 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 sana. Tuonane kesho. Fanyeni assignment, wafungulie watu wenu wallet, posti kwenye, yani kila mmoja. Alex, wafungulie watu wako, post kwenye Modesty, watu wako. Kama we ni mgeni, basi upline wako alete viongozi. Nataka nione viongozi ambao wameleta watu. Postini zile kazi. Kesho sifundishi kuhusiana na kufungua wallet. Nitatoa tu umuhimu, natoa nondo nzito. Bye bye na usiku mwema.
Bye bye.
Bye bye.
Okay.
Ah.